بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. بإذن الباري تبارك وتعالى leo tunahitimisha mlango wa 65, babu dhikri al-maut wa qisari al-amal, mlango unaozungumzia, sio mlango huo, ni mlango wa 68, kurasa zilishikana. Babu alwara'i wa tarki shubhat, mlango wa 68 unaozungumzia alwara, kuwa na wara na kuacha yale mambo ambayo yana shubha na yana utata. Na mwanzo wa mlango huu tulielezea maana ya neno alwara, tukasema alwara'u ni tarku ma la ba'sa bihi hadharan mimma bihi ba's. Wara maana yake ni kuacha lile ambalo halina ubaya kwa kuchelea kwamba huenda likakufikisha kwenye lile lenye ubaya. Hiyo inaitwa alwara, ni zaidi ya uchamungu. Kwa hiyo mlango huu unazungumzia suala hilo wa tarki shubhat, lakini pia mlango unazungumzia suala la kuacha mambo yenye shubha ambayo hayajabainika uhalali wake na uharamu wake. Leo tunaanza na hadithi ya 592 au 93 kwenye baadhi ya vitabu. Qala an al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma qala حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. قال رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني، ومعناه اترك ما تشك فيه وخذ ما لا تشك فيه. حديث imepokea الإمام الترمذي في سننه na ameipa hukumu ya kuwa ni hadith hasan sahih, lakini kadhalika الشيخ الألباني ameisahihisha hadithi hii kwenye Sahihul Jami' hadithi nambari 3377. Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qal, amesema hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilihifadhi maneno haya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maneno gani? Da' ma yaribuka, yani utruk ma tashukku fihi, wacha kile ambacho una mashaka nacho. Da' ma yaribuka, wacha kile ambacho una mashaka nacho. Ila ma la yaribuka, uende kwenye kile ambacho huna mashaka nacho. Hapa akasema hapa chini, wa maanahu, na maana ya hii hadithi, utruk ma tashukku fihi, wacha kile ambacho una shaka nacho. Wa khudh ma la tashukku fihi, na fanya kile ambacho huna shaka nacho. Hii ni hadithi fupi au haya ni maneno mafupi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kama anavyotueleza wanachuoni ni maneno ambayo yanatujengea msingi katika maisha yetu. Taban, yule mwenye imani kwa imani yake aliyonayo inamtosha kwenye ile ambalo si la halali kuwa na mashaka, na kama tulivyoona kwenye baadhi ya hadithi wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaulizwa kuhusiana na wema, akasema albirru matma'annat ilayhi an-nafsu watma'anna ilayhi alqalbu, kwamba wema ni lile jambo ambalo unalifanya nafsi yako imetulia, moyo wako kadhalika una utulivu. Walithmu ma haka fi an-nafs wataraddada fi sadr wa in aftaka an-nasu wa aftauka, lakini uovu ni lile jambo ambalo huleta wahka katika nafsi Na kutaraddad kwenye moyo, hata kama watu watakufutu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kwa mujibu wa iman unakuwa na mashaka navyo. Je, hiki ni halali au hiki ni haramu? Madamu mashaka hayo hayaja kuingiza katika wasiwasi na kujitilia ugumu katika dini, au la zaidi ni kuacha kuliko kufanya yale mambo ambayo lam yatabayan alhukmu fiha min haythu alhilli walhurma, hayajabainika hukumu zake, je ni halali au ni haramu, una shaka nalo. Kama utaweza kulijua kwamba hili ni hivi, ulijue au halali au haramu, ni vyema. Lakini kama utakosa namna ya kujua nini hukumu ya hili jambo, kwa hiyo kanuni hii itatumika: da ma yaribuka, wacha ile ambalo una shaka nalo, ila ma la yaribuka, ufanye lile ambalo huna shaka nalo. Taban tumesema hiyo shaka ma lam yad'u ila tanattu' watashaddud fi din, isiwe ni ile shaka ambayo inapelekea kutengeneza ugumu katika dini, kwa sababu kuna baadhi ya watu hutengeneza mashaka kwenye kila kitu mpaka inakuwa mashaka kwake ni wasiwasi. Yani kila jambo atakwambia, lakini hii halali kweli, hii halali. Yule aliyefikia hatua hiyo, inawezekana huyu ana maradhi ya wasiwasi. Hii kanuni haitamfaa kwa sababu ataacha vingi, lakini hii kanuni inafaa katika hali ya kawaida. Idhan fi alhadithi ishara ila arrujui ila alqulubi inda alishtibah, kama vile katika hadithi hii kuna maelekezo kwamba suala linapokuwa na utata, basi mtu arudi katika msingi wa imani aliyonayo katika moyo wake. Taban hapa kama tulivyoeleza ni pale ambapo huna namna ya kujua hukumu ya hilo suala kwamba je ni halali au ni haram, labda upo mwenyewe huna wa kumuuliza na maarifa ulionayo pia hayakutoshi katika hilo, linakuwa ni jambo ambalo lina shubha. Kwa hiyo aula zaidi kuliepuka kuliko kulifanya, maana unaweza kulifanya ukajikuta umeingia katika haramu, lakini ukiliacha hata kama ni halali, hakika hutakuwa ni mkosa kwa kuwa umeacha jambo la halali. Na ndiyo maelekezo ya sheria kama tulivyoona kwenye hadithi ya mwanzo kwenye mlango huu, innal halala bayinun wa innal harama bayin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat istabra lidinihi wa irdihi, mwenye kuyaacha mambo yenye shubha anakuwa ameisafisha dini yake, kadhalika heshima yake. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha yale ambayo unashaka nayo ufanye yale ambayo huna shaka nayo. قال وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان لأبي بكر الصديق رضي الله عنه غلام يخرج له الخراج، وكان أبو بكر يأكل من خراجه، فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر، فقال له الغلام: تدري ما هذا؟ فقال أبو بكر: وما هو؟ قال: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما أحسن الكهانة أو الكهانة إلا أني خدعته فلقيني، إلا أني خدعته فلقيني، هو الصحيح، إلا أني خدعته فلقيني فأعطاني بذلك هذا الذي أكلت منه. فأدخل أبو بكر رضي الله عنه يده فقاء كل شيء في بطنه. رواه البخاري. قوله الخراج شيء يجعله السيد على عبده يؤديه إلى السيد كل يوم، وباقي كسبه يكون للعبد. Hii ni hadithi ya 593 anaipokea alimamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Inasimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema: kana li Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu ghulamun, Abu Bakr Siddiq alikuwa na kijana, yukhriju lahu al-kharaj, anampa kitu kila siku. Hapa amesema al-kharaj ni kama vile tozo anayowekewa mtumwa aliyepewa uhuru fulani, anawekewa tozo hiyo na yule aliyekuwa anamiliki, kwamba wewe kafanye kazi, kwenye kazi utakayofanya labda utanipa asilimia hii, wewe utakula asilimia hii. Kwa hiyo kile anachopewa na mtumwa wake ndio inaitwa al-kharaj. Kana li Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ghulamun, Abu Bakr as-Siddiq alikuwa na kijana, yukhriju lahu al-kharaj, anamtoza tozo. Wa kana Abu Bakr yaakulu min kharajihi, na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu Alikuwa anakula katika hiyo tozo anayoipokea kutoka kwa huyo kijana. Fajaa yawman bishai, siku moja huyu kijana akaja na kitu, akaja na hiyo tozo. Faakala minhu Abu Bakrin, Abu Bakr akala katika ile tozo. Inawezekana ilikuwa ameleta chakula au mfano wake kwa mujibu wa vile walivyoelewana. Faakala minhu Abu Bakrin, Abu Bakr akala katika kile kilicholetwa. Faqala lahu alghulam, baada ya kula kijana akasema kumwambia Abu Bakrin, tadri ma hadha, unajua hiki ulichokula ni nini? Faqala Abu Bakrin, Abu Bakr akasema radiyallahu ta'ala anhu, wama huwa, ehe, nieleze ni kitu gani? Qala kuntu takahantu liinsanin fil jahiliya, kijana akatiririka akasema, hapo zama za kale, zama za ujahili, nilikuwa kuhani mimi, mganga wa kienyeji. Kuntu takahantu liinsanin fil jahiliya, nilimganga mtu zama hizo za ujinga. Wama uhsinu alkihana, na wala sikuwa mzuri hivyo yani kwenye uganga. Illa anni khada'tuhu, isipokuwa nilimuhadatu. Taban uganga wenyewe haufai, lakini zaidi ya hapo huyu pia hakuwa mganga wa kweli, alikuwa tapeli yani. Kwa hiyo kuntu takahantu liinsani fil jahiliya, nilimfanyia mtu uganga zama za ujahili. Wama uhsinu alkahana au alkihana, na wala sikuwa mzuri pia kwenye uganga. Illa anni khada'tuhu, isipokuwa tu nilimuhadaa. Na taban waganga hadaa kwao ni nyingi zaidi kuliko hicho kinachodhaniwa kuwa ni ukweli. Na waganga wa sampuli hii wamekithiri zama hizi, waganga ambao wanahadaa na wala hawaujui huo uganga. Hawa wamekithiri pande zote, waganga wanaofaa kisheria kwa maana madaktari wapo pia wadanganyifu, na waganga hawa ambao ni wa kishirikina pia waongo wapo. Kwa hiyo ni dhulumatun ba'dha yani fawqa ba'd, mtu anapata dhambi ya uongo, anapata dhambi ya uganga ambao hanao, wa ghairi dhalik. Na hivi sasa yani waganga wamekithiri mijini huko, wanaitwa wenyewe waganga wa kisunna. Kuna matibabu wanaita matibabu ya kisunna. Ukienda dawa zenyewe ni majani ya mronge ndo dawa eh? Labda mzizi wa muhogo dawa unaambiwa utachoma, utasaga, utajipaka kwenye kidonda, itakauka. Dawa zenyewe labda majani ya mgomba, majani ya mpapai, wao wanaita dawa za kisunna. Hizi zinaitwa dawa za kiasili, sio za kisunna. Hata zikichanganyika na asali, zikichanganyika labda na alhabatu sauda, zote zinakuwa ima dawa za Kiarabu au zinakuwa dawa za asili, atibu albadil, tiba mbadala. Yani kuziita hizi dawa za kisunna nafikiri itakuwa hatujazitendea haki, kwa sababu matibabu ya kisunna ni kila matibabu yanayofaa kisheria. Kwa mfano yanaitwa matibabu ya kisunna. Kwa hiyo hata kutumia paracetamol unapoumwa na homa, yale sio matibabu ya kisunna. Yani Bwana Mtume kakataza kutumia paracetamol mathalan. Okay, ukisema paracetamol haikuwepo zama za Mtume, zama za Mtume walitumia majani ya mronge. Okay, walitumia haba sauda, walitumia al-asal na vitu mfano wa hivyo. Haya kwetu tuliongeza sasa hivi na bado tunaita dawa za kisunna, zilitumika wakati wa Mtume. Kwa hiyo wanachokusudia wao ni mitishamba tu. Kwa hiyo ima waite dawa za mitishamba au dawa za kiasili au dawa za Kiarabu, lakini mkusanyiko wa madawa yote haya alafu yakaitwa ya kisunna, sidhani kama itakuwa tunatenda haki katika hili. Tukiita haya ya kisunna, haya mengine pia ya kisayansi yatakuwa ya kisunna, kwa sababu yanatumika na hayajapingwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kama hayakuwepo zama zile. Kwa hiyo nafikiri jina ambalo litakuwa ni la sawa, ima tuite mitishamba au dawa za Kiarabu kwa mfano, japo pia zote sio za Kiarabu, nyingine za Kimasai, au tuite dawa za kiasili au majina mfano hayo. Lakini kuita dawa za kisunna alafu hao wanaotoa dawa nao wakaitwa ni waganga wa kisunna, hakika itakuwa hatujafanya sawa. Taban Bwana Mtume aliwahi kutumia madawa mbalimbali na wanachuoni wameandika, mfano wa Al-Allama Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa amekunjuka zaidi katika hili, lakini wengi unakuta hao wanaotoa dawa zinazoitwa za kisunna, hata hayo matibabu yaliyokuwa yanafanyika zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hawajui kihivyo, wanajiongeza tu kisasa sasa. Kwa hiyo ala kulli hal, huyu kijana anamwambia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, nilifanya uganga zama za ujahili, lakini pia sikuwa mzuri kwenye uganga, illa anni khada'tuhu, isipokuwa nilimuhadaa mgonjwa wangu. Falaqiyani, kwa bakti akakutana nami, faatani bidhalika hadha alladhi akalta minhu, akanipa hiki ambacho umekula sasa hivi. Kwa hiyo nilipewa malipo yangu, labda leo nimekutana naye nikaona katika ile tozo yangu nimege kidogo nikupe, nimalize siku kwa namna hiyo. Maana yake umekula haramu, ndicho anachomaanisha. Qala fa adkhala Abu Bakr yadahu faqaa kulla shay'in fi batnihi. Abu Bakar akatumbukiza vidole vyake kwenye mkono akajitapisha. Faqaa kulla shay'in fi batnihi, akatapika kila kitu ambacho kilikuwa kimeingia kwenye tumbo lake. Hii ni wara, huu ni wara aliyokuwa nao Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Inawezekana hukumu ya sheria wala haiko hivyo, madamu kishaingia tumboni, hata kikitoka inawezekana kitatoka sicho. Na huyu aliyekutia katika haramu, wa anta la tadri, yeye ndiye ambaye anakuwa ana dhima. Lakini kwa wara aliyokuwa nayo Abu Bakar akajitapisha, na hii inaitwa wara kwa sababu kwenye kutapika hata tapika tu kile kilicholetwa na yule kijana. Labda kijana alileta tende, inawezekana yeye kala tende na maziwa ambayo ni halali, kanywa na maji ambayo ni halali, labda kuna vingine alikula kabla dhalika au baada dhalika, lakini akajitapisha angalau kusimama katika upande salama. Katika kitabu Alwara cha Imamu Ahmad anapokea kutoka kwa Ibn Sirin, anasema la a'lamu ahadan istaqaa min ta'amin ghaira Abi Bakr, simjui yoyote ambaye alijitapisha chakula tofauti na Abu Bakar. Fa innahu utiya bi ta'amin fa akala minhu, kwani Abu Bakar aliletewa chakula radhiallahu ta'ala anhu akala. Thumma qila lahu jaa bihi Ibn Nu'ayman, kisha akaambiwa hiki chakula kimeletwa na fulani. Qala wa at'amtumuni kihanata Ibn Nu'ayman thumma istaqaa, akasema mmenilisha chumo la uganga la Ibn Nu'man, kisha yeye akajitapisha. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala, inma qaa Abu Bakr lima thabata indahu min an-nahi an hulwan al-kahin. Abu Bakar amejitapisha kwa sababu anatambua imethibiti na yeye anajua kwamba katika kipato kilichoharamishwa na Mtume ni hulwanul kahin, kipato cha mganga. Kipato cha mganga ni haramu, na haya ni maneno sahihi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Katika vipato alivyoviharamisha ni thamanul kalbi, kwenye hadithi moja, mauzo, thamani ya mbwa. Mtu biashara yake ni kuuza mbwa, kile kipato kile ni haramu, hakuna biashara ya kuuza mbwa, thamanu alkalb. Lakini kadhalika kipato cha mwanamke ambaye kazi yake ni uzinifu, mahrul baghi inaitwa, yani kipato cha mzinifu, kipato chake pia ni haram. Kadhalika hulwan alkahin, kipato cha mganga wa kienyeji. Yani maal asaf kuna watu wanaishi katika familia ambazo baadhi ya familia hiyo labda ni mganga wa kienyeji, na watu wanafurahia hayo maisha, maana hazipiti siku mbili amekuja pale bata mzinga, kuku mweupe mwekundu, sijui jogoo mweusi. Ni nyumba ambayo kila siku pananywiwa supu. Kwa hiyo ukiwaangalia watoto wa mganga wamenenepa kwa supu za haramu. Hakika hii ni changamoto. Wenyewe wanaweza wakaona kwamba fursa, nyumba zote za jirani zinaliwa dagaa, sisi tu ndo tunakula kuku, lakini ni kuku wa uganga. Kuku huyo ni haram. Limadha? Lianna hulwan alkahin haram. Kadhalika mahru albaghi. Allah tunusuru katika hili. Lakini wapo watu ambao au wanawake ambao wanaziendesha familia zao kupitia kazi hii mbaya ya kuiuza mili yao. Kwa hiyo Al-Hafidh Ibn Hajar anasema kilichompelekea Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kujitapisha ni kuwa anatambua kuwa hulwanul kahin haram, yani kipato cha mganga wa kienyeji ni haram. Hii inaonyesha jinsi gani wema waliotangulia walivyokuwa na wara, akiwemo vile vile Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wal akhbar wal qasas fi hadha albab kathira, na simulizi katika mlango huu ni nyingi mno, kuanzia zama za masahaba na wema waliofuata baada ya masahaba na waliokuja baada dhalika. Hakika wamefanya mambo ya ajabu katika mlango wa alwara. Almajal faqat la yattasi' li dhikri kulli hadha, yani muda hautoshi kutaja yote hayo. Hiki alichokifanya Abubakar kitoshe kuwa ni mfano kwamba wema walikuwa na wara, na sisi tunatakiwa tuige kwa kadri ya vile ambavyo tutaweza. Qala an Nafi' anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana farada lilmuhajirin al-awwalin 4000 wa farada libnihi 3500 فقيل له هو من المهاجرين فلما نقصته؟ فقال إنما هاجر به أبوه، يقول ليس هو كمن هاجر بنفسه. رواه البخاري. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, inasimuliwa kutoka kwa Nafi' Maula Ibn Umar anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anasimulia Nafi' kwamba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana faradha lilmuhajirin al-awwalina 4000 katika baitu mali almuslimin. Almuhajiruna wale wa awali awali walikuwa na mafungu yao, kila mmoja alikuwa anapata dirham 4000 katika muhajirin. Mafungu yao katika baitu mali almuslimin, kila kichwa dirham 4000. Wa faradha libnihi 3500, lakini mwanawe ambaye ni Abdullah ibn Umar akasema huyu atapata 3500, hafiki 4000 huyu mtoto wake yani. Wengine wote watu baki wale katika muhajirin alawalin, ilikuwa ikifika muda wanakwenda kupokea masurufu yao 4000, mwanawe 3500. Ni kitu ambacho katika hali ya kawaida kinakataa. Kiongozi kabisa mwenye mamlaka kwenye hazina ya Waislamu alikuwa na uwezo wa kusema nyinyi wengine 4000, mwanangu 8000, na hakuna atakayeuliza kwa sababu ni mtoto wa kiongozi huyu. Lakini mwanawe alimpa nakisi, walikuwa na uadilifu masha Allah. Faqila lahu huwa min almuhajirin falima naqastahu, ay Umar ibn al-Khattab, huyu mwanao pia ni katika almuhajirun, wale ambao wanapata 4000 na huyu yumo, kwa nini umempa nakisi? Faqala inma hajara bihi abuhu, hapana, huyu nimempa nakisi kwa sababu hijra yake huyu alibebwa na mzazi wake, alihama na babake. Yaqulu, ni kama vile anasema laisa huwa kaman hajara binafsihi, huyu hawezi kufanana na yule aliyehama kwa kujitegemea. Huyu alikuwa kijana wangu, nimembeba, nimekuja naye huku akiwa mdogo, kweli ni katika muhajirin, lakini kahama na baba yake, kwa hiyo hawezi akapata fungu sawa na yule ambaye amehama akiwa anajitegemea yeye kama yeye. Taban hii ni wara, kwa sababu ni tahadhari tu aliyoichukua Umar ibn al-Khattab kwa vile alivyoona. Haina maana kwamba hakuwa na haki ya kupata sawa na wanavyopata wenzake, lakini aliona hapana, huyu alikuwa kijana mdogo, kwa nini tumpe sawa na wale waliohama wakiwa ni watu wazima? Kwa hiyo akampunguzia. Fa fi hadha dalilun ala shiddati wara'i Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Hii inaonyesha jinsi gani kadhalika Umar ibn al-Khattab alikuwa na wara. Tunahitimisha mlango na hadithi ya 595. Qala wa an Atiyata ibn Urwa as-Sa'di as-Sahabi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yablughu al-'abdu an yakuna min al-muttaqin hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba'sun. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Al-Imam at-Tirmidhi amepokea hadithi hii na akasema hadithi hii ni nzuri, lakini Sheikh Al-Albani ameidhofisha hii hadithi kwenye Dhaifu al-Jami' hadithi nambari 6320. Na wanasema illa ya hadithi hii kupata udhaifu, kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Yazid ad-Dimashqi yumo katika wapokeaji wa hadithi hii, wa huwa dhaifun, na huyo mtu ni dhaifu. Kwa hiyo kaitia ila hadithi hii akaifanya kuwa ni hadithi dhaifu, lakini pamoja na udhaifu wake huenda kilichobebwa, yani maana yake ikawa ni sahihi, kwa sababu inafikiana Na hizi hadithi zilizotangulia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, pamoja na udhaifu wake, tutaifasiri. Qala an Atiyata ibn Urwa as-Sa'di as-sahabi radiyallahu anhu qala, Atiya ibn Urwa anasimulia, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah, la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin, mtu hawezi kufikia daraja ya uchamungu naye akawa ni katika wachamungu, hatta yadaa ma la ba'sa bihi hadharan mimma bihi ba's, mpaka aache kile ambacho hakina ubaya kwa kuchelea kisimuingize kwenye kile chenye ubaya. Bimaana la yasilu al-insan ila darajati al-mawsufin bikamali at-taqwa hatta yatruka ma la shubhata fihi khashyata wuqu'ihi fi al-makruhi wal-haram. Mtu hatafikia katika daraja ya wale waliopambika na ukamilifu wa uchamungu mpaka aache jambo ambalo halina shubha kwa kuchelea kupitia hilo, labda huenda akilifanya ataingia kwenye makruhu au ataingia kwenye haram. La yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin, mtu hawezi kufikia daraja ya wachamungu hata yadaa ma la ba'sa bihi, mpaka afikie kuweza kuacha lile ambalo halina shubha, halina utata, hadharan mimma bihi bas, kwa kutahadhari lisimuingize katika lile ambalo lina shubha. Taban tumeeleza kwamba daraja hii ni zaidi ya uchamungu, kwa sababu uchamungu ni kufanya kile unachoruhusiwa kufanya na kuacha kile ambacho umekatazwa. Huu ndio uchamungu, fi'lu ta'at wa tarku almanhiyat, ni kufanya yale ya taa na kuacha makatazo, ndio uchamungu. Lakini hapa katikati kuna kipengele, hayo mambo yenye shubha. Kwa hiyo mtu akikiweza hicho kipengele anavuka ile daraja ya uchamungu, anakuwa kwenye kilele cha uchamungu, anaingia kwenye alwara. Kwa hiyo yote kwa yote, hadithi inahimiza alwara, yani kuacha yale ambayo yana utata yasije yakatuingiza, au kuacha yale ambayo hayana utata ili yasituingize kwenye yale yenye utata. Na hii ndiyo alwara kama aslafna dhikra, kama tulivyotanguliza kueleza mwanzo wa mlango huu, lakini kadhalika mwanzo wa darsa hii kwa siku ya leo. Yote kwa yote, hadithi zote hizi kwa ujumla zinamtaka Muislamu aliyekamilika katika imani yake awe na tahadhari na yale mambo ambayo huenda yakamuingiza katika haram, hata kama haramu yake haiko bayana. Hakika halali iko wazi, inatutosha hiyo, na haramu iko wazi, tuiepuke. Na yale ambayo yana shubha, usalama zaidi ni kuachana nayo mpaka pale ambapo hukumu yake itatubainikia kwamba hii ni haramu, tunaiacha rasmi, au hii ni halali, hapo inakuwa kwetu inafaa kuifanya. Leo tukomee hapa, ijapokuwa ni hadithi chache tulizozipitia, ili kesho insha Allahu taala tuanze mlango mwingine kwa kujitegemea. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا والله تعالى أعلم وأعلى وأحكم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.